Ndugu zangu, leo tunawaombea hawa waliotangulia mbele ya haki. Kesho uliokaa hapo, yupo mmoja wapo atakaa pale. Katika kila meza kuna mmoja atakaa pale. Jiulize, unalinga kwa kitu gani? Kwa nini una kauli nzuri? Kwa nini una ushirikiano na watu? Unajiona star, unajiona wewe jemedari, una fedha, una cheo. Dadangu Jokate alikuwa mbali, ameniambia nakuja. Ifike muda, pamoja na vyote anavyokupa Mungu hapa duniani, tukubaliane ni vya kupita. Hakuna mtu ataondoka na cheni, hakuna mtu ataondoka na gari ya kifahari, na hakuna mtu ataondoka na cheo, bali wote tutaondoka na maombi, kama utayafanya maombi wakati uliopo. Niwashukuru sana wasanii Bongo Flava, mziki wa dansi, sarakasi, maigizo na comedian, chama cha MC, wadau mbalimbali mliojitokeza kuwepo hapa na vyama vya mashirikisho. Leo hii tunamtaja Ruge, Adolf Mbinga, Seni Jumbe, Sharo Milionea, kijana mdogo mwenye miaka 24 amekufa. Hebu jiulize wewe mwenye 34 mpaka 55 umempa nini Mungu? Una muda wa kukaa baa masaa 6 ukanywa na ukazungusha, lakini huna muda wa kumuomba Mungu nafasi ya maisha yako. Turudi kwa Mungu. Dunia ina miemko. Taifa la Tanzania halina miemko. Kama kuna mtu atakuja katika taifa hili akaleta miemko, tumbeze. Taifa la Tanzania lina umoja, mshikamano. Na taifa la Tanzania ndio hivi Mungu katupa, tule, tunywe, tusherekee maisha ya wenzetu. Ndio maana ya faraja ya tasnia. Niwaombe wageni waheshimiwa hapo, tamasha la faraja ya tasnia rasmi, sina cheo chochote, lakini naliomba niliseme, kila mwaka mwezi wa 7 tarehe 9 kila mwaka litakuwa linafanyika tamasha la faraja ya tasnia. Hata mimi nisipokuwepo, hata Mona asipokuwepo, hata nyinyi msipokuwepo, tamasha la faraja ya tasnia liendelee mbele. Mheshimiwa Rais kalibariki, wizara imebariki, na nyinyi wadau mliohudhuria hapa mmebariki, na Watanzania wanaotusikiliza na kutuangalia wamebariki. Maana sio kitu cha siasa, ni kitu cha kuwakumbuka na kuwaenzi watu waliotenda mema. Kwa kumalizia, tunao watoto yatima, wana baba, wana mama, tukasema nao tutawashika mkono leo. Lakini tunao zile familia zilizofiwa, tukasema nazo tutazishika mkono leo. Lakini mkono huu sio wangu. Kauli mbiu tumesema mkono wa mama. Nao baadaye wataitwa hapa, watapewa chochote na baadhi ya viongozi wetu. Ndugu zangu, wageni waalikwa, furahini maisha, furahieni leo. Ukiwa maskini furahi, ukiwa tajiri furahi, na ukiwa lofa furahi. Maisha ni mafupi, utekelezaji wa maisha ni mrefu sana. Unaishi vipi na watu hapa duniani? Hawa tuliowakumbuka, ukifika pale getini ukiwaangalia unasisimuka. Ulitamani kumuona Ndanda Kosovo, hayupo. Ulitamani kumuona Abuse Mwando, hayupo. Ulitamani kusikiliza nyimbo ya Mgumba, Amina Ngaluma, hayupo. Ulitamani kumuona mtoto wa Dandu, hayupo. Na ulitamani kwenda Msondo ukamwona TX Moshi William, hayupo. Ulitamani kwenda Monduli ukamwona Lowassa, hayupo.
Ukatamani kwenda Chato ukamwona hayupo. Maana yake nini? Tuishi kwa kupendana, tusameane pale tunapoona panahitaji kusameana. Nimalizie kushukuru kamati wote mlionisaidia, Irene Uwoya, mchungaji mtarajiwa, Mona Lisa, Clouds FM wote, EFM wote, ITV, Azam Media, mashehe, mapadri na media zote za nchi hii, mlitupa ushirikiano wa hali ya juu. Binafsi kwa kipekee nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, wasaidizi wake, jeshi la polisi na vyombo vya usalama kwa ujumla wake. Mmetuheshimisha wasanii, na ndio maana Mheshimiwa Rais anatujengea wasanii heshima kwa kutupa mikopo. Zamani wasanii kumpa mkopo na unaita watu wanne: mwenyekiti wa mtaa, balozi, ofisa tawala na polisi wa mtaa. Sasa hivi unapewa mkopo kwa kazi yako. Maana yake nini? Maana yake Dr. Samia ametuthibitisha sisi ni watu sahihi kwenye jamii ya Watanzania. Msanii sio vile mnavyomfikiria. Msanii ndio mtu pekee anafikisha ujumbe kwa wakati. Na msanii akitumiwa vizuri kama alivyosema Mwamposa, anaweza akatufikisha kwenye nchi ambayo inatabasamu kila mara. Marekani na ukubwa wake ule, pato kubwa analoliingiza ni la wasanii, maana wana audience ya watu wengi. Afrika tunachekeana na tunachukuliana poa, lakini Samia ametupeleka mpaka Korea. Kule tulipofika Korea, mimi sikuamini, nyie ni mashahidi. Mimi peke yangu ndio nilikuwa star, walikuwa hawajui star yote. Sasa mtaki. Kule Korea nilipokuwa nazungumza na viongozi wa Korea wa industry, mimi ndo msanii peke yangu sijajitambulisha. Ilipofika muda wangu wananiambia Jintong Han Steve, nawaambia wakakubali. Na nikawaambia wasanii wadogo wadogo nilioenda nao akina Irene Paul na wengine, jitahidini muwe kama mimi. Mwenzenu nime advance najulikana mpaka Korea, na mimi nilikuwa sijui kama najulikana hivyo. Wasanii wa Korea kule wakiniona nilikuwa situmii nguvu nyingi. Wananiambia Mr. Steve, are you okay? Naambia I'm right. Na ilifika hii siri yenu sasa, hii nje ya kamera siri sasa hii. Natamka tu hapa sije wakuu wa vyombo wakakasirika. Na ilifika mahali rais wa Korea akawa naongea naye kwa siri, lakini hii siri yenu ya. Ananiambia Mr. Steve, Dr. Samia Suluhu Hassan will say I'm coming Korea. Naambia all right, I'm coming, I'm ready. Tukitumia vizuri sanaa yetu itatufikisha mbali, mtajulikana kama ninavyojulikana mimi Korea. Natamani na kina Bimwenda siku moja mwende, lakini sijui kama mtafika, maana ile ndege juu sana. Nimshukuru Dr. Samia sana, ameiheshimisha sanaa, ametupeleka mbali. Nishukuru comedian, nimewaona ndio umoja wenyewe. Nishukuru wasanii wote, mziki wa dansi, mashairi, na niwashukuru hata mashabiki zetu mliokuja kuwaenzi hawa. Ahadi yangu kamwe, kwenye mitandao kuna watu wanasema wa misiba huyo, anakula huyo, ni bora kula lakini azikwe salama. Uongo kweli? Wapeni taarifa. Ukiaminiwa aminika, na nimeaminiwa bila shaka. Niwashukuru wote wageni waalikwa, wadau mbalimbali wa sanaa, na niwaambie hapa leo ikifika saa 1 tutawasha mishumaa.
Kuwaenzi wadau mbalimbali waliotufanyia mema katika taifa hili. Na baada hapo tutakula kadanse. Tanzania imefunguka. Tanzania ya viwanda, Tanzania ya amani, Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan, inawezekana. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe, nimuombe. Mimi ndio nitakuwa nawaita wale wenyewe wale vingunge. Nitawaomba japo kwa dakika mbili mbili, lakini kuna jambo ambalo leo litaenda kuandika history ambalo kaka yangu Lyimo, kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya, anakuja kulifanya hapa. Litaenda kuandika history katika taifa letu. Tutamkumbuka Lyimo kwa hili atakalolisema hapa na vizazi vyetu. Lakini tunaye Angellah Kairuki, naye ana jambo lake zito atasema hapa. Nilitaka niseme Shaffih Dauda atasema, yeye atatuambia mambo ya ndondo. Hapa hamna mcheza mpira. Sasa kidogo tumepoza. Naanza kwa kumuita mkurugenzi wetu, japo dakika moja asalimie na atoe neno. Ndugu yangu Ishengoma, karibu. Makofi kwake jamani. Huyu bwana ni mtu mwema sana. Alafu bado huyu inabidi dokta tena muangalie. Dr. Samia bidi akuangalie. Unaweza kutroti? Kweli afya bado ipo. Dr. Ishengoma karibu sana. Japo dakika moja uwasalimie wasanii wako. Karibu.
Mheshimiwa Angellah Kairuki, wageni wengine wote